Hi guys, welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. And for the returning subscriber, I love you, I love you, I love you. And for those who have not subscribed, please, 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 eh? Nimesema please mara ngapi? Eh? 3 times. Please, kindly do subscribe. It's very free. It's free of no charge. You're not going to be charged anything for subscribing. Please do subscribe, hit the notification bell so that anytime I upload, you'll be my first notification. So give my video a like, by the way. It's also free. And don't forget to share to your relative, to your friends, to your family member, to your, hey, see, niwaambiaje, to each and everyone that you know. Hata kama huwajui, just share. It is really helping me. It will really help me. Sawa? Sawa. So, I'm back. I'm back, back, back again with a new udaku. Sikia venye ninaisema ni kama sijakuwa hapa. So, kama kawaida, udaku, udaku, I'm not relaxing at all. Nikipatana na udaku, eh? Yeah. I bring it to you when it's still hot, okay? Yeah. So, subscribe, subscribe, yeah? And kitu nitaweka hapo, it's a screenshot of the couple I will be talking about. So, msishangae hiyo couple yenye mtaona hapo, msishangae nimeiweka aje, okay? Okay. So, make sure you subscribe, hit the notification bell, alafu give my video a like, share, just leave a comment, by the way. Leave a comment, tell me what you think about my video today, and tuko ndani, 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 okay? Yeah. So, down to udaku. Haya. Tuanzie wapi? Haya, there is this couple. There is this couple, it's a relationship. By the way, they have been to a relationship for 4 years, and they have a kid, of course, yeah. Ati of course. Sio lazima ukuwe na kid hata kama uko kwa 4 years into marriage. Sio lazima ukuwe na kid, but this couple I'm talking about, they have a kid, and the couple, they have been to a relationship for 4 years. Na mbona najirudia? Wamekuwa kwa relationship for 4 years and they have a kid together. So wamekuwa wakistruggle a lot. Wamekuwa wakistruggle, struggling a lot, a lot. Then ikafika place they get a chance to come here in Nairobi, and the husband has been struggling each and every means yenye atapatia familia yake kitu yenye itawa satisfy, okay? And then here comes husband akauliziaga bibi yake kazi. Akauliziaga bibi yake kazi place baba yake alikuwa anafanya, okay? Mpaka hapo tunaelewana. Then after kumuulizia job, si huyu akaenda, huyu bibi yake akaenda job, okay?
She has been working as a receptionist. Alafu aya, huyu baba ya huyu kijana, the husband to this lady here, amekuwa akinini akihanya na best friend ya baba ya husband, yeah? Tunaelewana? Haya, turudie kidogo. Amekuwa akiwork kwa kampani ya yenye baba ya huyu husband wake anafanyaga, okay? And this husband, no, this baba ya huyu husband amekuwa na best friend yake. So the best friend of the father, by the way, ni mtu amekurakura maisha, okay? Sasa we come to see, unajua nini? Haya, huyu wife has been cheating with the best friend of their father, okay? The father to his husband. So si of course huyo ni kama babake, okay? Then kumbe wamekuwa wakilala. Nikimaanisha kulala, si unajua, for the nini, for the grown up they know. Kumbe wamekuwa wakilala na huyu best friend ya baba yao. Hey, maneno wonders. Aya, remember the husband hajui anything inaendelea. The only person that knows ni huyu best friend ya babake, cause they have been together, they have been cheating, okay? Huyu wife amekuwa akicheat na huyu, okay? So husband alikuja kujua wakisanitiziwa. Sometimes I really, by the some, saa zingine unapataka nikiongelelea hizi relationship, cause kuna watu wanaumia huku nje. Kuna watu tu wanaumia, cha ukweli wanaumia, cause yani you are doing everything that you can for your family to survive, and here comes someone is cheating with another man, by the way mkubwa hata kuliko baba yako. Hao ndo siku hizi wanawaita wababas. Yeah, I guess that is the name they have been given. You know, it's ni aibu sana, ni aibu sana yani kukuwa ukicheat na mtu mkubwa hata kuliko age ya babako. It's so wrong. It's so bad. It's very bad, very bad. On a serious note, you know, sometimes might sound that it's obvious. Kwa watu wengine ni kawaida, they are used to. But for others, mi kwanza kwangu ni mbaya. Ai, mi siwezi, mi siwezi at all. Unajua sometimes afadhali hata ukuwe ukicheat na mtu karibu na age yako kuliko kucheat na hao watu wenye wamezeeka. Lakini si entertain kucheat. Hebu nishikeni vizuri, si entertain kucheat, okay? Sija entertain kucheat. But what I'm talking about is tujiheshimu, okay? Unajua the moment umejipea we mwenyewe heshima, hata mtu mwingine of course huko nje atakupea heshima. Utapewa heshima cause unajiheshimu. Imagine huyu mama, yani walijuana kama hawana kitu. By the way ni wa nini, ni Wajaluo.
Walijuana kama hawana kakitu, okay? Then here comes, at least husband is able to provide for his family, and here comes kimutu kinaenda tu huko nchi kucheat na wababas. Eh? Picha mbaya. Picha mbaya kabisa. Ni mbaya. Ni mbaya. Hiyo hata ndo unapataga. Sijasema ati niko nataka kusema nini? The relationship inatakaga kuaminiana, okay? As long as unataka your relationship to work. Sasa nitakuwa advisor. Nitakuwa advisor, usinione myoung sana. Nitakuwa advisor cause relationship huku nje zina suffer, watu wanasuffer. Yaani umejipeana, roho yako umeipeana kwa mtu tu. Alafu here comes majanga. Hapa ndipo unapata hata watu wanauana na hawauani ati juu unajua kucheatiwa ni kitu kubwa sana. Ni kitu kubwa sana sana. Na watu wanaumia. Saa zingine sijasema ati kuua ndo solution, no. I don't mean that, okay? Nishikeni vizuri. Lakini ndo unapata watu wengine wanaua watu huko nje cause mtu amekucheat after all you have done to make her or him to be the way he or she is, okay? Ni kitu mbaya sana kupata mtu anakucheat. Na saa hizo uko loyal kwa huyo mtu. I'm feeling so bad cause hauwezi niambia unaprovidiwa everything alafu unaenda kucheat hata na mtu mkubwa kuliko hata baba yako. That is so wrong. Ni kitu mbaya sana. Relationship imekaa kwa 4 years na mtu amekucheat na mtu mwingine, saa hii ako na ball. Na ball ni ya huyu. Sasa alikuwa anataka kudanganya ati ball ni ya huyu husband wake. No way. Hauwezi kuwa ukicheat huko nje alafu uambie mtu ball ni yake. Na amekushika red handed hivyo live kwa kamera. By the way, hii nilitoa kwa niliwatch kwa Comrade Flavor. Okay? Ukitaka kuwaona direct, hebu enda uone huko hivyo hiyo story yao vizuri. Because ni kitu baya sana. Ushaenda ukacheat, umekuwa na ball, sasa unasingizia husband juu umekuwa na husband, kumbe umekuwa ukicheat huko job na wababas. We, hey, kimeumana, kina mlamba. We, anyway, it's very good kukuwa loyal kwa yule mwingine. So as long as uko loyal kwa your partner, that by the way, that mean a lot, a lot. Afadhali ukuwe usaidii kwa boma, I mean for the wives, cause of course majukumu zinakuwa mostly kwa wanaume, but sijasema ati wanawake huwa hatu provide kitu, huwa hatu push kitu, no. But most of the time kuwa tu loyal na huyo mwanaume wako atakuheshimu. Kwanza ni mbaya sana. Si unajua sisi wanawake tunakuwa na roho moja ya kupenda. Ngoja niwaibie siri.
Sisi wanawake tunakuwa na roho moja ya kupenda, na as long as umeanza kwenda huko nje, kumaanisha the other side haupendi. Sasa unaendaga huko nje, huko kwenye umeenda sasa umeachilia kwako. Of course umeachilia kwako. The easiest thing to do, be loyal to your partner. Okay? Be loyal and be faithful into your relationship, and things will work out. Otherwise, for those who have joined katikati, by the way, it's very good. Watch the video until the end, because most of the time unapataga umehang na umejudge, because najua tu watu watanijudge. Watu wanaweza nijudge juu hawaja watch the video until the end. Watch it until the end and utaona sifai kujajiwa. Okay? And for the new joining team, I'm Rebecca Kamau, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, and don't forget to like, share to your family member, to your relatives, to your anyone close to you. And for those, nilikuwa nataka kusema nini? Okay, I'm out. Bye bye. Till next time.